Leo nina unabii mkubwa mno. Leo ninaenda kusimulia maono ambayo Bwana ameweza kunionyesha. Alipokuwa anazungumza mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima, binafsi mimi huwa napenda sana kumwombea kwa sababu kuna ajenda kubwa sana ambayo kabla ya kuongea nilishawaambiaga ya kwamba kuna kitu special ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kuna kitu cha ajabu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Askofu Josephat Gwajima anaposemaga ya kwamba Mungu amempatia Tanzania, mimi uwaga siwezi kukataa kwa sababu ni mtu ambaye namuoteaga ndoto, napataga maono juu yake, maono mazito, maono ambayo kiukweli yanasadifu na kile ambacho anaongeaga. Sasa wakati juzi anaweza kuzungumza na vyombo vya habari, nikawa nazidi kumwombea na namwambia Mungu asante kwa kile ambacho kimeshafanyika, kwa sababu nilikuwa naweza kuwaombea watumishi wengi wa Mungu, lakini katika fikra zangu tu za kibinadamu nikawa nachagua mtu ambaye anaweza kulisemea kanisa, anaweza akasema alafu labda pengine asiweze kuzulika kutokana na kinga alionayo. Ghafla tu katika maono na akili zangu nikawaga nimewaza ya kwamba natakiwa nimwombee Askofu Josephat Gwajima, licha ya kwamba yeye yupo katika chama tawala, lakini imenilazimu niwe namwombea ili aweze kuzungumza. Japo kuna wakati inakuwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye yupo katika chama tawala alafu kuweza kuongea vile vitu alivyoongea mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima. Kwa hiyo nikawa namwambia Mungu ya kwamba afanye jambo, afanye jambo. Na kweli juzi kati tu hapa nikakuta Askofu Josephat Gwajima anahojiwa na vyombo vya habari, na kile alichokizungumza ndicho kile ambacho nilikuwa naweza kukiombea. Kwa hiyo wakati wa jana mida kama ya saa 10 hivi alasiri, nikiwa nimetoka ibadani, ili nilazimu tena niingie katika maombi ya mimi binafsi ili niweze kumshukuru Mungu kwa kile ambacho kimefanyika. Lakini Mungu hana mipaka, Mungu hana mwisho. Yaani anaposema kwamba mimi ni Alfa na Omega, ni kweli Mungu anamaanisha. Nilipotoka kwenye maombi nikasema niweze kuoga ili niweze kupumzika. Nilimaliza kuomba nikaenda nikaweza kuoga ili niweze kupumzika. Ghafla usingizi mzito ulinikamata. Usingizi uliponikamata